Wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9 ndiko ambako tulipata mstari ambao unatubeba kwenye somo letu. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Paulo anazungumza vitu vigumu sana. Anasema, maana ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Ni shukurani gani tuwezayo kumlipa Mungu? Nilichokuwa na kiwinda nicho kipande cha kwanza, kwamba Paulo anajaribu kujenga ajenda ya kiswali kwamba ni aina gani ama ni kiwango gani cha shukurani tunachoweza kumlipa Mungu. Kule chini kuna maelekezo kadha wa kadha kwenye huo mstari, lakini nilichotaka tutafakari, kwa nini Paulo anawauliza Wathesalonike kwa habari ya aina gani ya shukurani? Maana yake kuna mahali, kuna jambo, kuna kiwango alifikia. Shukurani za kawaida aliziona hazifanani na kile anachotaka kukifanya kinachoashiria tendo lake la kishukurani. Lakini pia inawezekana miongoni mwa shukurani nyingi anazozifahamu anatamani kuwa na aina moja inayoweza kutumika kwenye nafasi hiyo ikaainisha ama ikaelezea kile anachodhamiria ndani ya moyo wake, kiwasilishe ile shukurani ya kwake. Tutapata muda huko mbele kuingia kwa undani kwenye huo mstari, kuchambua vilivyobebwa ndani yake, lakini nilichotaka uone ni hicho kwamba Paulo anajaribu kutuainishia kwamba kuna nyakati kumbe shukurani za kawaida haziwezi zikakidhi matakwa, zikakaa sawa, zikafiti kwenye kile tunachotamani kumshukuru Mungu, na hasa inapotokea kuna mazingira kadha wa kadha uliotendewa kwenye maisha ya kwako. Sasa kwenye utangulizi nilikwambia tujiulize maswali haya karibia matano ama sita ambayo bado hayajatupeleka kwenye utangulizi, lakini tujiulize ili tuweze kufika mahali ambapo tunapoanza kujifunza kwa habari ya somo hili uwe na uelewa wa kutosha. Swali la kwanza lilikuwa limeuliza kitu hiki: je, unajua na kuelewa kwamba shukurani ni maombi yenye nguvu unapoyapeleka mbele za Mungu kuliko kwenda kwa Mungu na kitu hicho hicho ukihitaji kutendewa? Umewahi kujiuliza hicho kitu kwamba maombi ya shukurani ni maombi yenye nguvu sana kuliko kumwendea Mungu kwa hitaji hilo hilo kwa mfumo wa maombi ya kuomba ukihitaji kutendewa? Swali la pili nikauliza tena, je, unajua na kuelewa kwamba shukurani ni kiwango cha juu sana cha imani, na hasa kama unaenda mbele za Mungu kumshukuru wakati bado hujajibiwa ama unapitia mahali pagumu kwenye maisha ya kwako? Umewahi kujua hilo kwamba shukurani imebeba kitu cha ajabu sana, imebeba imani kubwa sana? Tuliona kwenye Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 mahala ambapo Paulo na Sila wamekemea pepo, wakashtakiwa kwa kesi nyingine, wakapigwa, wakafungwa gerezani. Katikati ya mazingira hayo magumu, Paulo na Sila wakaomba na kusifu. Nikakwambia kile kiwango cha kusifu hakikuwa kiwango cha kuyaelezea matendo makuu ya Mungu, kilikuwa ni kiwango cha kumweleza Mungu alivyo Mungu. Yaani katikati ya mazingira magumu wanasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Hicho kinaitwa kiwango cha juu sana cha imani kishukurani mbele za Mungu, ambacho nimekuambia lazima ujue ya kwamba tunapozungumza habari za maombi ya shukurani, na hasa mtu anapopitia kwenye mazingira magumu ama hajajibiwa, anapoenda kwa Mungu kumshukuru katika namna hiyo, maana yake anajenga imani kubwa sana kwa Mungu wake. Jambo la tatu ambalo pia liko kwenye swali, je, unajua na kuelewa kwamba shukurani ni maombi yanayougusa sana moyo wa Mungu kuliko kwenda kuomba ili utendewe? Tukaona ule mfano wa Injili ya Luka 17 mstari wa 12 mpaka wa 14, tukaruka tukaenda 17 mpaka 18. Tuliona ule mfano, tuliona ile habari ya wakoma waliomwendea Yesu wakihitaji kutakaswa ama kuponywa ukoma. Kilichotokea ni kwamba Yesu Walipomwendea kwa awamu ya kwanza wakiomba rehema, kutakaswa, kuponywa, halikumpa shida. Lakini aliporudiwa na mtu mmoja ambaye tena ni Msamaria, sio Myahudi, baada ya kuponywa anarudi akifurahi na akimshukuru na kumtukuza Yesu. Hilo lilimgusa Yesu kwa namna ya tofauti. Anasema, ndipo anauliza lile swali, wale kenda wako wapi? Wakati wanakuja kuponywa hakuuliza swali, akaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Lakini anaporudi mmoja, hicho kinamkosesha furaha Yesu. Ndipo anauliza hili swali, wale kenda wako wapi? Tafsiri yake ni nini? Ile shukurani ya Msamaria ilimgusa Yesu kiasi ambacho alitarajia hata wale wengine wafanye hivyo. Kwa hiyo kama Yesu alipofuatwa kwa ajili ya uponyaji hakuzungumza kitu, aliona ni jambo la kawaida, lakini akitarajia katika hilo watakuja kushukuru na hawakufanya, ndiko anakouliza swali hili. Maana yake kile kitu kilimgusa kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kwa nilitaka ujue kwenye ajenda ya tatu kwamba tunapozungumza habari za maombi ya shukurani yana mguso kwa Mungu kuliko tunapo.